Vita vya Pili vya Chechnya. Ungana nami katika makala inayohusu Vita vya Pili vya Chechnya baada ya kuwa nimekupea makala inayohusu Vita vya Kwanza vya Chechnya. Kama ilivyo kawaida katika historia ya ulimwengu wa kisiasa, migogoro mingi imekuwa na athari kubwa kwa mataifa mbalimbali. Moja ya vita vilivyotikisa dunia mwishoni mwa karne ya 20 na mwanzoni mwa karne ya 21 ni Vita vya Pili vya Chechnya. Vita hivi vilihusisha mapambano kati ya serikali ya Urusi na wanamgambo wa Chechnya waliotaka kujitenga. Licha ya kuonekana kama vita vya kawaida vya ndani, vilikuwa na athari kubwa za kijamii, kisiasa na kiusalama ndani ya Urusi na hata kimataifa. Chechnya ni eneo dogo lililoko kusini mwa Urusi lenye idadi kubwa ya watu wa asili ya Wachechen ambao kwa muda mrefu walitaka kujitenga na taifa la Urusi. Mwanzoni mwa miaka ya 90, baada ya kuvunjika kwa muungano wa Kisovieti USSR, Chechnya ilitangaza uhuru wake kutoka kwa Urusi. Hata hivyo, serikali ya Moscow haikukubali hili na mwaka 1994 vita vya kwanza vya Chechnya vilianza rasmi. Baada ya mapambano makali mwaka 1996, Urusi ililazimika kuondoa vikosi vyake kutoka Chechnya, ikiacha jimbo hilo chini ya waasi wa Kichechen waliokuwa na serikali dhaifu isiyo na udhibiti wa kutosha. Baada ya miaka michache ya uhuru, hali ya ndani ya Chechnya ilizorota. Kulikuwa na ongezeko la uhalifu, ugaidi na makundi ya kijeshi yaliyoanzisha mashambulizi ndani ya Urusi. Mwaka 1999, mlolongo wa milipuko ya mabomu mjini Moscow na Volgodonsk ilisababisha vifo vya mamia ya watu. Serikali ya Urusi chini ya uongozi wa Vladimir Putin ililaumu wapiganaji wa Chechnya kwa mashambulizi hayo, ingawa hadi leo kuna mabishano kuhusu wahusika halisi wa mashambulio hayo. Kwa hasira na nia ya kurejesha mamlaka ya Urusi, Putin aliamuru uvamizi mpya wa Chechnya na hivyo vita vya pili vya Chechnya vikaanza rasmi. Mwezi Oktoba mwaka 1999, Urusi ilianzisha mashambulizi makali ya anga dhidi ya Chechnya. Mji mkuu wa Grozny ulikumbwa na mabomu ya roketi zilizolipua majengo, barabara na miundombinu yote muhimu. Wanajeshi wa Urusi waliizingira Grozny na kwa muda wa miezi mitatu mapambano ya mtaa kwa mtaa yakaendelea kwa zaidi bila ukomo wowote. Katika majira ya baridi ya mwaka 2000, vikosi vya Urusi vilifanikiwa kuingia Grozny na mnamo Februari mwaka 2000 mji huo ulianguka rasmi chini ya utawala wa Urusi. Umoja wa Mataifa ulisema kuwa Grozny ulikuwa mji uliokuwa umeharibiwa zaidi duniani, kwani karibu majengo yote yalikuwa yamesambaratika kutokana na mabomu yaliyopigwa na nchi ya Urusi. Baada ya kupoteza Grozny, wapiganaji wa Chechnya walibadili mbinu zao za vita. Badala ya kupigana ana kwa ana na jeshi la Urusi, walijificha katika misitu na milima ya Chechnya wakitumia vita vya misituni na mashambulizi ya kushtukiza, guerrilla warfare. Kwa miaka kadhaa mbele, waliendelea kushambulia wanajeshi wa Urusi na washirika wao wa Chechnya waliokuwa wakiongozwa na serikali iliyokuwa imewekwa na nchi au utawala wa Urusi. Katika kipindi hiki kulikuwa na mashambulizi mengi ya kigaidi yaliyotikisa nchi ya Urusi. Baadhi ya mashambulizi haya ni ikiwemo moja, shambulio la nyumba za Moscow mwaka 1999. Katika mwaka huu, mabomu yalilipuliwa kwenye majengo ya makazi na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 300. Mbili, utekaji wa ukumbi wa tamthilia wa Moscow mwaka 2002. Katika mwaka huu, wanamgambo wa Chechnya waliteka ukumbi wa muziki na kushikilia mateka zaidi ya 800. Hatimaye, vikosi vya Urusi vilifanya operesheni ya kuwaokoa, lakini mateka zaidi ya 100 walikufa katika operesheni hiyo. Tatu, shambulio la shule ya Beslan mwaka 2004. Katika mwaka huu, hili lilikuwa mojawapo ya mashambulizi mabaya zaidi ambapo wanamgambo wa Chechnya waliteka shule moja huko Beslan, kaskazini mwa Ossetia, na kuwashikilia zaidi ya watoto na walimu 1100. Operation ya kuwaokoa ilimalizika kwa umwagaji mkubwa wa damu na watu zaidi ya 330, wengi wao wakiwa watoto, waliuawa katika operesheni hiyo. Matukio haya yalifanya serikali ya Urusi kuongeza juhudi zake za kupambana na waasi kwa nguvu, tena kwa nguvu za ziada. Mwaka 2004, Ahmad Kadyrov, kiongozi wa Chechnya aliyeungwa mkono na Urusi, aliuawa kwa bomu.
Mwaka 2007, Vladimir Putin alimteua mwanawe Ramzan Kadyrov kuwa kiongozi mpya wa Chechnya. Ramzan Kadyrov alitumia mbinu kali kudhibiti uasi uliokuwa bado unaendelea. Aliunda vikosi vya kijeshi vya ndani vilivyosaidia kupambana na waasi wa Chechnya. Chini ya utawala wake, utekaji nyara, mauaji ya upinzani na ukiukwaji wa haki za binadamu viliongezeka sana. Hata hivyo, juhudi zake zilimsaidia kurejesha utulivu katika jimbo hilo na kwa muda uasi ulianza kupungua taratibu. Mwaka 2009, serikali ya Urusi ilitangaza rasmi kuwa vita vya pili vya Chechnya vimeisha rasmi. Ingawa mashambulizi madogo madogo ya waasi yaliendelea kwa miaka michache, serikali ya Urusi iliimarisha udhibiti wake na kuhakikisha kuwa jimbo hilo linakuwa chini ya mamlaka yake kikamilifu. Katika vita vya pili vya Chechnya, vifo vya maelfu ya watu viliripotiwa, wengi wao wakiwa raia wasio na hatia. Grozny iliharibiwa kiasi cha kutokutamanika na ilibidi ijengwe upya chini ya utawala wa Urusi. Anguko la Grozny kulisababisha kudhoofika kwa harakati za waasi, huku wengi wao wakikimbilia katika makundi ya kigaidi kama Al-Qaeda na baadaye ISIS. Ramzan Kadyrov alijenga utawala wa kiimla ambao ulilaumiwa kuendesha Chechnya kwa ukandamizaji mkubwa. Vita vya pili vya Chechnya vilikuwa vita vya kikatili vilivyoonyesha jinsi siasa na maslahi ya kiusalama yanavyoweza kusababisha uharibifu mkubwa. Ingawa Urusi ilitangaza ushindi, njia iliyotumika ilikuwa ya kikatili na ilisababisha madhara ya muda mrefu kwa wakazi wa Chechnya. Leo hii Chechnya ni sehemu ya Urusi, lakini bado kuna hisia kali miongoni mwa baadhi ya Wachechen kuhusu mustakabali wao. Je, unadhani Urusi ilifanya uamuzi sahihi kurejesha Chechnya chini ya mamlaka yake kwa nguvu? Toa maoni yako kwenye comment section bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe kwa makala zaidi katika Tathmini ya Dunia.